Yo, Showbiz Showtime bana, ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Asante kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya tu ni kusubscribe. Ingia kwenye YouTube, andika Kwaro TV, utakuwa umetisha sana. Eh bana, hii ni Wakali wa Kitaa. Leo niko na moja ya mkali ambaye nimekuja kupiga naye story mbili tatu kutokea pande za Kiwalani kwa Gude. Mimi naitwa MNC Mazing Zong, mzee kwa Zing Zong Zua, Zela maelekezo. Nasemaje? Nachoka kuelekeza kupa babake. Maelekezo ni mengi sana. Alela. Yes, bana, kama nilivyokuambia nipo Kiwalani au bana kwa Gude, nipo na washikaji zangu, nimekuja kukutana na mkali au bana, napiga na story mbili tatu bana, ni aje mzee wangu? Kama kaa baba unyama. E bana, kama nilivyokuambia nipo Kiwalani, nimekuja kupiga story na mkali ambaye anafanya mziki au bana. So ungana nami kwanza mwanzo mpaka mwisho kwenye Kwaro TV, Instagram, kwenye TikTok au bana, maelekezo yanabidi yafuatwe. Nasemaje? Maelekezo yanabidi yafuatwe kwa heshima. Yo bana, nimekutana na moja wa wakali au bana, hii ni Wakali wa Kitaa kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok. Lakini asante kwa ambaye unafuatilia kupitia YouTube channel yetu pale. Cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote ambazo sisi tutakuwa tunakuletea. Mimi naitwa MNC Mazing Zong, mzee kwa Zing Zong Zua. Nipo na D Kelly. Bana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari. Bana, nimekutana na washikaji wananisumbua, ananiambia bana, tuko na mkali wetu maeneo haya hapa Kiwalani. Kwa nini uliamua kujiita D Kelly?
Kwa sababu nilipenda hilo jina tangia nipo mdogo.
Tangia hapo mdogo.
Eh, mimi naitwa Faizi.
Wewe unaitwa nani? Faizi. Sasa Faizi na D Kelly mbona vitu tofauti?
Nimelipenda hilo jina kutoka moyo.
Kutoka moyoni.
Mm.
Kitu gani ambacho kilikushawishi ukajiona mimi hapa naamua kujiita D Kelly? Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa najua kuimba, nilikuwa na matamanio ya kujua kuimba na kujua niweze kuwa msanii mkubwa. Na nikajiita jina hilo kwa sababu imradi nionekane na mimi yani niweze kujulikana kama.
Okay, sawa. D Kelly unashindwa kufafanua jina la kwako, lakini unashindwa kutuelezea kitu gani ambacho kimekufanya ujiite D Kelly. Sawa, it's okay. Uligunduaje kama una kipaji cha kufanya muziki?
Niligundua, niliimba kuna songi moja ndo nilikuwa nimegundua kama mimi na kipaji cha muziki.
Yaani songi unamaanisha?
Nilikuwa yani songi fulani hivi niliimba ndo nikajua kwamba mimi na kipaji cha kuimba.
Unaweza ukamwimbia mtu ambaye sasa hivi anakuangalia kupita Kwaro TV akaona yani hilo songi la aina gani, uliimbaje mpaka ikapelekea watu wakajua kama una kipaji?
Ndiyo naweza.
Hem, tuonyeshe kidogo.
Nilikwambia sile bamia, ukala bamia, chai ya maziwa na mkate wa kumimina. Olete hapa, olete hapa.
Kwa maana yake kuanzia hapo ndio wewe ukajua una kipaji, au kuna watu walikuambia kwamba da, mdogo mwanangu unaweza kufanya muziki ama?
Blaza wangu aliniambia wewe una kipaji cha muziki. Ndo nikaanza kunini kujua kwamba kweli mimi na kipaji cha muziki. Ndo nikajitahidi kwenye kukazana, naimba, natunga nyimbo zangu, naimba fresh.
Na ni msanii gani ambaye alikushawishi wewe kufanya muziki?
Msanii?
Yeah.
Mimi mwenyewe tu nilikuwa napenda kuimba.
Yaani inamaanisha kwamba kuna msanii ambaye ulikuwa ukimtazama au ukimsikiliza anakufanya wewe sasa uwe na matamanio ya kufanya muziki, kwa sababu mchezaji mpira huenda alimuona Fei Toto au alimuona mchezaji fulani na yeye katika makuzi yake ya utoto akatamani kuwa ni mchezaji. Ndio maana nakuuliza swali, ni msanii gani ambaye ulikuwa unamtazama au unamsikiliza akakufanya akakuinspire wewe ukaamua kufanya muziki katika umri ambao wewe uko nao?
Msanii alomsikiliza, yani alonifanya mpaka mimi nipende huo muziki ni Msomali. Ndo hadi sasa hivi, hadi huo msanii sasa hivi nampenda, namkubali. Natamani niimbe kama yeye.
Okay. Sawa. Aina gani ya muziki ambao unafanya?
Nafanya muziki yani ule Bongo Flava.
Bongo Flava.
Mm.
Msanii unempenda asingeli?
Eh.
Ila anaimba kama mimi ninavyoimba.
Anaimba kama wewe. Na mpaka sasa hivi kuna nyimbo usharekodi ama una nyimbo ambazo uko nazo
Na nyimbo moja nilorekodi.
ambao umerekodi? Inaitwaje?
Aisha.
Aisha. Na kuna nyimbo nyingine ambazo uko nazo?
Ndio.
Kama ngapi?
2.
Kama mbili. Una umri gani mpaka sasa hivi?
Miaka 14.
Miaka 14. Unasoma darasa la ngapi?
La 7.
Una malengo gani ama target yako ama kesho yako unataka uwe wapi katika career yako ya muziki?
Nataka niweze kuwa msanii mkubwa hapa Tanzania au dunia nzima, nataka niwe hivyo. Na malengo yangu niweze kuwasaidia wazazi wangu, kuweza kuwasaidia ndugu zangu. Hivyo.
Bana, huyu anaitwa DK also bana, niko naye napiga naye story mbili tatu kuhusiana na kitu ambacho anakifanya also bana, kwa sababu sasa hivi muziki umekuwa ni sehemu ambayo watu wanapata kipato. So ilipigiwa simu nyingi, nilitafuta sana bana, kuna dogo anafanya hivi na hivi na hivi, nikaona ngoja tuje kumtembelea kwenye wakala wa kitaa, nipige naye story mbili tatu, nimsikilize ana kitu gani, ana nini, ana nini. Sio cha kufanya tu ni kutembelea kurasa zetu za Instagram, TikTok, pia kwenye YouTube pale Kwaro TV. Bana, huyu nimeambiwa ndo ni mkali wa Dogo Sergeant. Yaani ukizungumza Dogo Sergeant, sasa huyu ndo mkali wake. Sasa leo nataka nione, je, huyu anaweza kuchukua nafasi ya Dogo Sergeant? So don't go anywhere, cha kufanya tu ni kutulia hapo ulipo kuja kuona kitu gani ambacho Dogo D Kelly anakwenda kukifanya. Mimi naitwa Mazing Zong, mzee wako wa Zing Zong Zoa, Zela maelekezo. Nachoka kuelekeza. Alela. Okay bana, bado tuko maeneo ya Kiwalani kwa Gude, niko na Dogo D Kelly also bana, mmoja wa wakali ambao wanafanya mziki, si ndio? Bana D Kelly, ukipata nafasi ya kukutana na Msomali, kitu gani ambacho utahitaji kutoka kwake?
Kitu nachohitaji kutoka kwake, kwanza aweze kunisapoti. Nataka niimbe naye, yani aweze kunisapoti kimziki na aweze kunini, yani niweze kuimba naye, maana mimi namkubali sana anavoimba, namkubali sana
Na kwa nini alikuwa Msomali sio msanii mwingine?
kwa sababu yani Msomali naendana naye yani kwa kuimba, naweza nikaimba kama yeye.
Nyimbo gani ya Msomali ambayo anaweza kuimba?
Ile pale aloimba mi ndo yule,
M tuone hapo nisikie.
mi ndo yule nilokona TikTok, mi ndo yule lokomba namba WhatsApp, mi ndo yule loko na Facebook, mi ndo yule lokomba namba WhatsApp, mi ndo yule mchizi mungaunga mapenzi ule nipa vipindi kwana mimi uwezi, mi ndo yule fukara nisokwa na hela wala pakulala.
Yo Msomali. Ni aje mzee wangu? Bana, tuko live hapa kupitia Kwaro TV.
Ya,
Bana, tumekutana na dogo anaitwa D Kelly.
ya,
Anadai anakukubali sana na time hapa yuko hapa anaimba nyimbo yako ya Mindo Yule.
ndio.
So kitu ambacho D Kelly ameweza kutuambia kwamba anahitaji kukutana. So hebu ongea naye hapo msikie D Kelly huyu hapa.
Ya, sawa.
Shikamoo.
Marahaba, vipi kama kawa?
Kama kawaida.
Mm.
Ongea. Mwambie unachotaka kumwambia.
Yaani mimi hapa nilichotaka nikwambie
Eh,
hapo, yani mimi nakukubali kama msanii, nataka nitoe nyimbo na wewe yani.
ya, ya, okay, sawa, haina shida mdogo wangu, usijali, nitafanya hivyo.
Haya.
Usijali, haya, fresh.
Poa.
Ya, poa.
Bana, maelekezo. Mzee wangu dogo anataka kulia huko mwanangu. Amini kabisa kama yuko anaongea live na Msomali.
Ya, kabisa kabisa.
Kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima kubwa sana.
Ya, kwa heshima sana. Ya, saluti sana wanangu.
Au sio?
Ya,
Haina noma mzee wangu, si ngoja tukuache upumzike bana.
basi poa poa, mna siku njema bwana.
Poa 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 mzee wangu.
Poa poa.
Bwana, hii ni Kwaro TV au sababu tulikuwa tunapiga story na Msomali au sababu msanii ambaye ameweza kumuinspire kijana mdogo kabisa mwenye umri wa miaka 14 au sababu kuingia kwenye mziki ambao anaufanya au sababu dogo ambaye anafanya bongo flava, lakini vile vile anaweza akafanya hata singeli pia, kwa sababu ukisikiza melody au sababu na vocal ambazo yuko nazo ndio miondoko ambayo wasanii ambao wanafanya ndo kama Msomali. Na sasa hivi tunamwona kuna mtu anafanya vizuri dogo ambaye anaitwa Dogo Sergeant au sio bana, ndo hao wakali ambao wako mtaani, si ndio? Eh bana, cha kufanya tu ni kufuatilia kupitia Kwaro TV kwenye Instagram, Kwaro TV kwenye TikTok, lakini pia kwenye YouTube Kwaro TV. Mimi naitwa Zela Maelekezo Mazingzong, mzee wako wa Zingzong Zua. Sasa ni muda wa show busy, show time. Don't go anywhere, endelea kuenjoy. Kupa babake na choka.
Kisa haibu mina pambana, kisa haibu namuomba Maulana hanipe nguvu niweze pambana, mana maisha ya bongo ni mchaka mchaka, maisha ya bongo hainaga kumbwela. Aya maisha ni usela usela, mwanangu tafuta ili upate hela, uwasaidie wana pia uwasaidie masela, mana wazazi wanakutegemea, mana wazazi wanakuombea ili upate fedha uweze kuwasaidia. Oya wewe kuwasaidia. Sasa ndo tupambane kwa jasho na mali, wetu kazane machizi jamani, wetu pambane kwa jasho na mali, wetu kazane machizi jamani, mana tukipambana wazazi watafurahinye, tukikazana wazazi wataenjoyinye, tukipambana wazazi watafurahinye, tukikazana wazazi wataenjoy. Wetu naruka na kuenjoy na tunacheza na kufurahi, we niko na wanangu, niko na machizi, niko na wauni, niko na wadau, we niko na wanangu, niko na machizi, niko na wauni, niko na wadau, we tumechili maskani, tumetulia mtaani, we tumechili maskani, tumetulia mtaani. Hapa kuna Gabi, hapa kuna Betela, pale kuna Pemba, hapa kuna Blaza Mazingzong. We tumechili maskani, tumetulia mtaani. Hapa kuna Gabi, hapa kuna Betela, pale kuna Fadha Mchina, pale kuna Blaza Santaiza. Oya wewe, niko na machizi. Oya wewe, niko na wauni. Oya wewe, niko na machizi. Oya wewe, niko na wauni. Akipigwa mmoja wote tunaingilia, sisi ni masoja, aina kufagilia. Akipigwa mmoja wote tunaingilia, sisi ni masoja, aina kufagilia. Oya wewe, niko na machizi. Oya wewe, niko na wauni. Oya wewe, niko na machizi.
Kama ubaya we ubwela, wena kama ubwela we ubaya, na kama ubaya we ubwela, na kama ubwela we ubaya. Anakubali sana blaza Mazingzong, amsalimie sana West Santeza Mada, anakubali sana Faza Mchina, amsalimie blaza Kila, anakubali mapembe sio mibuzwe, macho macho kamera.
Eh bana, maelekezo ni mengi sana. Eh bana, ilikuwa ni Kwaro TV kwenye Instagram, lakini pia kwenye TikTok. Lakini asante kwa yeye ambaye unatufuatilia kinoma noma kupitia YouTube channel yetu pale, andika Kwaro TV kwenye YouTube. Cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata update na taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakuletea. Eh bana, hii ni Wakali wa Kitaa au sio bana, tunakutana kwenye Kwaro TV, ndio sehemu ambao utaweza kuona wakali ambao wako mtaani wanafanya vizuri. Nilikuwa na dogo ambaye ana umri mdogo sana, lakini ukisikiliza mashairi na vitu ambavyo anaandika kwenye nyimbo zake unaweza ukauliza huwa anawaza kitu gani? Hawa ndo watoto wa 2000, si ndio? Nachoka, maelekezo ni mengi sana. See you next time, muda na wakati ambao tunakutana kila siku, si ndio? Kupa babake maelekezo yanabidi yafuatwe.